Kwani nini ambacho kinaendelea Mapunda mpaka wewe kuwepo hapa kwangu? Na wakati Mapunda ulishakufa. Hii jamii yote inajua Mapunda amekufa. Kuna nini? Hebu niambie kuna kitu gani kinachoendelea?
Kwanza nikuhakikishie kwamba mimi sijafa. Mimi niko hai Makuya. Ila kaa ukifahamu kwamba huu ni mpango wa watu ambao pengine nikikutajia wewe mwenyewe huwezi kuamini. Ni watu ambao tunaishi nao, watu ambao kila siku tunasalimiana nao Makuya.
Sawa Mapunda, mimi nilikuwa naomba Mapunda nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe unachukulia swala ni dogo, lakini jambo sio dogo Mapunda. Mapunda, wewe ni mtu ambaye jamii yote inajua, kijiji yani unajua umeshafariki, umeshakufa. Hapa ninapoongea kwa hivi mwanangu anajua, mke wangu anajua, yani kila kitu. Leo hii Mapunda unaonekana wewe uko hai. Je, ukionekana hapa nje ya nyumba yangu au mtu kakuona itakuwaje? Utaniweka kwenye wakati mgumu Mapunda. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Makuya. Mimi sio mjinga wala mimi sio chizi. Mimi ni mtu mzima alafu na akili zangu timamu. Mimi sipendi kukaa na mke wangu sasa hivi. Na nimekaa mbali na familia yangu, ina maana mimi nafurahia kitu kama hicho. Lakini jua kwamba mimi sina muda mrefu Makuya. Kutokana na mpango ambao nilipangia mimi nitakuwa tayari nishakufa. Mimi ni mtu wa kufa Makuya.
Siku chache za kuishi kivipi sasa?
Makuya, naweza hata sijui nitumie lugha gani nyepesi ambayo naweza nikakuelezea ukaweza kunielewa kwa haraka.
Mimi nakuelewa tu Mapunda.
Lakini mazingira halisi yako hivyo. Kikubwa Makuya, mimi naomba tu nisaidie. Naomba unisaidie ili swala libaki kwa siri yetu mimi, wewe na mke wako. Wewe ni mtu wa tatu kufahamu kwamba mimi niko hai. Na hakuna hata mtu mwingine, hata mke wangu mwenyewe unajua kabisa hajui kama mimi niko hai. Mimi mwenyewe roho yangu inaniuma Makuya. Lakini nitafanyaje? Nitafanyaje wakati wao wenyewe ndo wameamua kuwa hivi? Wameamua mimi haya maisha kunipatia.
Kwani wewe ulifanya kitu gani kikubwa?
Makuya, upo wakati na wasaa ambao mimi nitakuja nitakwambia ukweli. Na nitakudhihirishia umma ukweli wote ambao unanizunguka mimi. Lakini kikubwa naomba unisaidie katika hizi siku ambazo mimi nimejificha humu ndani.
Sasa kwa mfano jamii yote ikija ikijua mimi wewe tumekuficha hapa, mimi na mke wangu utatuweka kwenye wakati mbaya, wakati mgumu.
Sikia Makuya, mimi siamini kama kuna mtu anaweza akafahamu hilo, kama wewe au mke wako kama hajasema.
Sawa sawa.
Sawa, lakini kama utaendelea kuwa kimya, mke wako ataendelea kuwa kimya, basi mimi naamini kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Nisaidie, ninajua
Ndugu yangu, ukitaka kufanya hivyo utaniweka mimi kwenye wakati mgumu, usichungulie hata nje. Kingine Mapunda hapa kuhusu kula utakula humu. Yaani itakuwa unaletewa chakula unakula. Yaani hata kujisaidia. Haja ndogo haja kubwa utajisaidia humu humu ndani. Sawa Mapunda? Yaani hii usisubutu kabisa. Yaani hapa inatakiwa mimi nikaongea na mke wangu vizuri. Nong'oneza hata mtu. Sawa? Nitakuwa nakuja kuangalia, natoka na kuangalia natoka. Sawa? Bwana, yani iwe hivyo.
Mimi nakutegemea.
Bwana, haya.
Miwani.
Usumbufu wa aina yoyote ile.
Jamani, Mapunda ameonekana.
Ngaya, Mapunda mzima kivipi?
Ndiyo jamani, nimemuona. Ndiyo jamani.
Mjomba, mimi sijafa mjomba. Mimi niko hai mjomba. Mimi ninaishi na ninaishi na nitaendelea kuishi mjomba. Ila mjomba, nataka ufahamu kitu kimoja. Wapo watu ambao wanataka mimi kuniua. Wako watu ambao hawataki mimi kuniona mimi naendelea kuishi. Mjomba,
Mapunda, tuko hapa sisi wote kama unavyotuona kwa ajili yako wewe. Tumelia machozi, tumehuzunika kwa ajili yako wewe. Na hapa tupo kwa ajili ya kumaliza msiba tukiamini kwamba umekufa Mapunda. Unaposema kwamba tunataka kukuangamiza sisi, sikuelewi Mapunda.
hapana mjomba, si wewe. Na hili swala likuanzia kwangu tu. Watu wamekuwa watu wakijipatia mali kwa vitu vingi vingi vya kipumbavu vya kijinga. Mali, ng'ombe za kipumbavu kwa ajili ya kuua watu kweli. Walianza kumuua babangu. Babangu mimi walianza kumuua kwa sababu ya mali.
Mapunda, hebu limalize hili, wataje waliofanya hivyo tuwafahamu.
Mjomba, wako hapa Masubo akiwa anahusika.
Masubo.
Masubo anahusika.
Mapunda! Mapunda! Kwani unataka kutuua?
Niue sasa.
Nimesema Mapunda.
Wote wanataka kuniua niue.
Mapunda!
Mjomba, wamenipa siku 7, leo siku ya 5 niue.
Mapunda!
Niue!
Mapunda.
Mapunda! Kwa nini Mapunda?
Niue.
Mkuu, mambo yote yameshaharibika. Mambo yote yameshaharibika. Masubo ameharibu kila kitu. Mimi nilikuwa nipo nyumbani. Kwa hiyo nikiwa naangalia rada zangu, nikawa naangalia msibani kule mambo jinsi yanavyoendelea. Masubo ameharibu kila kitu.
Karibu. Karibu nini?
Masubo hajamuua Mapunda. Mapunda yupo hai. Kwa sababu nilivyokuwa naangalia pale katika rada, ninavyoangalia watu wamekaa wanataka sijui wamalize ule msiba. Mapunda katokea. Alivyotokea naambia mimi nipo hai, sijafa. Ila kuna watu wabaya wanataka waniue na wamesha ndo hao wamemuua babangu. Kwa hiyo wanataka wanimalizie na mimi. Katutaja mkuu.
Hata mimi naweza nikaja.
Na wewe umo. Kwa hiyo kitu ambacho kipo hapa, mimi sina muda mwingi wa kukaa. Mimi naondoka narudi Kilingeni kwenda kuangalia nguvu zangu nipambane. Mimi mtoto kama Mapunda hawezi kunishinda mimi.
Kila mtu apambane na hali yake.
Kwa sababu kijana hawezi kutushinda sisi.